Tulayo mweka mweka, tulayo mweka mweka, abosabo twatumamaga, tulayo mweka mweka, tulayo mweka mweka, abosabo twatumamaga, tulayo mweka. Oh, tulaikendeka kendeka, tulaikendeka kendeka, abosabo twatumamaga, tulaikendeka kendeka, kendeka kendeka, tulaikendeka kendeka, abosabo twatumamaga, tulai. Oh, tulayo mwenya mwenya, tulayo mwenya mwenya, abosabo twatumamaga, tulayo mwenya mwenya. Mwe. Mwe. Haleluya. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Pole sana ambao si Wasukuma, lakini yako ni kawimbo kakule kijijini kwetu. Maana yake tutakuwa tunarukaruka kama ndama wale wote ambao tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana. Lakini pia tutatabasamu tabasamu wale wote ambao tulikuwa tunafanya kazi ya Bwana. Ndio. Sasa leo nataka tujifunze pamoja. Mimi na wewe tuko darasani. Haleluya. Mimi na wewe tunajifunza pamoja. Pastor wangu barikiwe sana. Amenipa uhuru akasema ukitaka kufundisha fundisha, ukitaka kuhubiri hubiri. Sasa mimi sijui kama nitahubiri au nitafundisha. Lakini cha msingi naomba tu unisikilize kwa makini. Halafu mimi huwa naamini kwenye darasa langu hajawahi mtu kusinzia. Yaani hata kama kuna mtu anasinzia gaje. Yaani darasa langu naamini mpaka kipindi kinaisha hajawahi mtu kusinzia. Mwambie jirani yako kwamba haijawahi hiyo, haijawahi. Haijawahi kusinzia. Tutaenda pamoja na tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nzuri nzuri, hata kama imekataa leo sawa, lakini kesho na mimi nitashona. Maana sasa naanza kufunguliwa kichwa, naanza kufunguka taratibu. Nataka tumeze vitu vigumu ili tuweze kuhama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mchungaji wangu juzi pale, anasema eti zamani hata kujenga guest unaambiwa wewe unajenga guest mlokole unashawishi uzinzi. Sasa mbona sisi leo tumekuja na mchungaji tumelala kwenye guest pale. Sasa tusipojenga hizo gesti zitajengwa na nani? Maana yake lazima tufanye vitu vikubwa. Maana hivi tumeandikiwa. Kwa hiyo uchumi kwa namna yoyote ile hatuwezi kukataa, hatuwezi kukimbia, na tumeambiwa ziko kazi za kufanya. Sasa tunapohitaji kwenda kuanza mwaka, jana nilikufundisha nikasema hivi, tunaingia vitani, maana tumeambiwa tuweke kando mizigo ituzingayo. Tunapoingia katika mashindano lazima tuingie tukiwa vizuri. Leo ni tarehe 1, tunahitaji kuanza vizuri. Tunaanza namna gani? Twende pamoja katika somo la uchumi na kanisa. Haleluya. Katibu barikiwe sana. Na mimi ni katibu mwenzako. Hongera sana. Makatibu huwa tuna kazi kweli kweli. Yaani mchungaji akwambia wewe kuna swala hili la maendeleo ya kanisa. Ukitangaza ukakutana na watu wana roho ya Habili na Kaini. Yaani ukisema jamani kuna mchango wa bukubuku hapo. Kuna mchango wa 1000 moja. Wengine wanaona na wai tu ule amalize. Bwana ameng'ang'ana sana kwa leo mchango wa 1000 moja sasa tokepo. Mimi 1000 sitoi. Mimi nasema hata kama ni 5000 mimi nitatoa. Yaani kazi kuwashawishi hawa kutoa hela. Lakini hatuwezi kuwalaumu, hatuwezi kunungunika kwa sababu bado wamekaa kwa yale mafundisho ya zamani. Ni wamekaa huko hawataki kutoka, wanasema ni heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini kuliko tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahala fulani mtumishi wa Mungu hawa hawapajui, lakini ni huko jirani, jirani na sisi huko panaitwa Songa Mbele. Mtu mmoja tu alijenga. Namna gani? Lazima tujue namna ya kutafuta uchumi, na usione kutafuta uchumi ni dhambi. Ndio maana yule pale kuonyesha mkono akasema MC, nikasema ndio. Yaani hapa nilipo nimesimama kama mwinjilisti. Nikiingia kule baba ninasaka fedha. Ninatumia maneno yangu kupata nini? Nauza maneno kupata fedha. Maana tunaambiwa katika kila kazi kuna faida. Haleluya. Kazi mbaya tu ni ile ya kuenda kinyume na matakwa ya msalaba. Huwezi kusema katika kila kazi ukaenda kujiuza 100 100, sio 200 200, hapana.
Lakini kazi yoyote ambayo Mungu amekupa kufanya, fanya, usichague kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimetoa Mithali, tuangalie kitabu cha Mithali hapo. Mithali 22 mstari wa kwanza unasema nini? Kama unaandika hapo, angalia kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni baadhi tu ya mistari ambayo nataka nikuonyeshe namna gani waliotutangulia walituweka katika mazingira hayo. Wanasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Acha kabisa. Heri kuchagua jina jema. Sawa. Mimi kwa uelewa wangu wa elimu ndogo tu hii naelewa andiko hili linasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali na nini? Kuliko mali nyingi. Mimi ninavyoelewa sasa, na nataka nikusaidie na uelewe. Tunaposema heri, maana yake ni kama mtu amebarikiwa. Amebarikiwa zaidi ambaye atachagua jina jema kuliko fedha au mali nyingi. Lakini haijakataa huyu mtu kuchagua jina jema na kumiliki fedha Yaani hapa wanafanya comparison, Waingereza wanasema wanafanya comparison, wanafanya ulinganishi kwamba usije kuegemea tu kwenye mali nyingi ukaacha kuchagua jina jema.
Nyingi.
Lakini kama utaenda na hivi vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, wewe uko sawa. Manake jina jema na fedha nyingi, jina jema na mali nyingi, halafu unatumika sawa sawa. Haleluya. Miaka hizo za zamani kabisa Yesu anakwenda kula Pasaka kwenye gorofa, wakati sisi hata surupu imeshindikana. Halafu mtu anakuambia kwamba heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, wakati kipindi hicho Yesu anakuja miaka takriban 2025 hiyo iliyopita, walikuwa watu wanamiliki magorofa halafu wanamjua Mungu.
Amina.
Haleluya. Sasa wewe kumiliki saluni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama atakuwa anakumbuka mwaka fulani wakati tuko pale Kabindi, kuna wasabato wa pale Rwekubo waliao kuambizana kwamba Bwana Eloi kiama kinatokea, wakauza mbuzi zao na mashamba yao kwamba Yesu anarudi, na mpaka leo Yesu hajarudi na mashamba walishauza. Haleluya. Wakauza mali zao zote kwamba tayari kiama kinakuja, na wengine wakaenda airport kwenda siku kumsubiria huko, walienda huko. Lakini mimi nakwambia hivi, hiyo ni fumbo. Wewe tafuta fedha kama utaishi milele, tafuta fedha kama hautakufa, lakini pia umtafute Mungu kama unakufa kesho.
Amina.
Sio, unaelewa? Yaani umtafute Mungu kama unakufa kesho, kwamba hivi Mungu akirudi sasa hivi roho yangu itakuwaje? Lakini tafuta hela kana kwamba unaishi milele. Yaani wewe hautakufa. Jirundikie tu mapesa tunayataka, yarundike tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mimi nakwambia hivi, ni heri kuchagua jina jema pamoja na mali nyingi. Halafu mtu mmoja akawa anasema hivi, unajua unapozungumzia mtu ukaona maskini hatajwi, kwamba ni vigumu kuliko, yani hapa kichwa kinashindanishwa jina pamoja na tajiri, si ndio? Sasa ukiona maskini hatajwi, maana hata kwenye shindano hayumo. Sio, unaelewa hii pointi? Kwamba kumbe ukiwa maskini inawezekana ni vigumu zaidi. Yaani ukiwa maskini ni vigumu zaidi kuingia mbinguni, kwa sababu utanungunika. Haleluya. Akipita mtu amevaa gauni kazuri, unaona anapotembea ananilingishia, ananionyeshea. Kumbe yeye wala hata hivyo hawazi, yeye na maisha yake tu. Ukimwona amekuja hapa mbele amepiga msuko wake mzuri, unaona anavyojidai, anajipitisha hapo mbele, unaona anavyojiona. Kumbe yeye hapana, amependeza tu yeye kama yeye. Wewe unaanza kunungunika. Kumbe ukiwa vizuri, akipiga ya blue wewe unapiga nyekundu, akipiga ya njano wewe unapiga ya kaki. Maisha yanaendelea, hakuna kinyongo ndani, wote tunasonga mbele. Kwa hiyo kanisa lazima liwe na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shanga marosheni haya yako na mahubiri. Kuna mhubiri mmoja alikuja pale kanisani kwetu akasema losheni zinatoka kuzimu. Mimi hiyo sitaki kuongelea. Zinatoka kuzimu, yeye anajua alivyoona huko. Sasa unakuta mtu ameng'ang'ana na girisi, akihama kwenye girisi anahamia kwenye chumami sio zenye harufu kali kabisa. Hata perfume hajawahi kuiona. Yaani perfume unakuja kukutana nayo huko kwenye jeneza ndio anakupulizia perfume. Alafu nasema mimi ni mama niliokoka naenda mbinguni.
Yaani hata karoshi hujawahi kukutana nako. Haleluya. Hayo ndio misingi tuliyojengewa, tukaambiwa tumtafute Mungu, uchumi tuuache. Lakini mimi leo tunapokwenda kuanza 2025 nakwambia mambo mawili hayaachani, ni lazima yaende pamoja. Uchumi na kanisa lazima tupambane ili tuweze kusonga mbele, tujikwamue. Na injili ya kweli inaanza kwenye matendo yako mwenyewe. Hauwezi kwenda kwa jirani unamwambia Yesu mzuri, Yesu ni mzuri, wakati huku nyuma huku suruali iko inawasha indicator, inadimua dimua, alafu unamwambia Yesu ni mzuri. Ninakataa hizo habari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anakasirika hapa? Anasema hapana, usiendelee maana unatuumiza mioyo. Lakini mimi nasema hata kama unaumia moyo, wewe sikiliza tu, maana ili kidonda kipone ni lazima tukisugue na gunzi, tukikirishe vizuri, tutoe huo uchafu, alafu kitwage damu mpya, alafu kistawi tena kipone, ili tubadilike, tuwe na nguvu.